Shukuru Mheshimiwa Dr. Doris Mpango na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye anatuongoza katika bunge hili. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Spika na wewe pia Mheshimiwa Naibu Spika na wenyeviti wote ambao wanatuongoza katika bunge hili tukufu kwa miongozo mizuri ambayo wanatupa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nishukuru kamati yetu ya ustawi wa jamii ambayo inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Fatma Taufiki kwa miongozo mizuri na maelekezo mazuri ambayo wanatupa katika wizara yetu hii hadi tukafikia hii leo na tukawa na miongozo na sera mbalimbali ambazo zinawasaidia wananchi kuhakikisha tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini bila kumsahau waziri wangu Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ananiongoza vizuri sana kuhakikisha wizara hii tunaifanyia kazi. Hatulali usiku mchana, tunapokea simu za wananchi na tunazijibu kwa umakini kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wanaiamini wizara yao, lakini wanamwamini Mheshimiwa Rais kama alivyotuamini sisi. Lakini pia nimshukuru mume wangu ambaye ananiongoza kwa miongozo mbalimbali na kunistahamilia katika kazi hizi ya kujenga jamii, lakini kama na yeye mzazi, basi tunashirikiana pamoja kunisaidia kuhakikisha wananchi na hao wanaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, nipongeze mwenyekiti wangu wa UWT pamoja na wajumbe wote wa UWT Taifa kwa kunichagua na kuhakikisha naendelea vizuri katika kazi zangu. Nipongeze mkoa wangu wa Kusini na wajumbe wote wa mkoa wa Kusini kwa kunielewa na kunifahamu kazi ambazo Mheshimiwa Rais amenipa, na wao kuwa wananikosa kwa mambo mengi ambayo yanafanyika katika mkoa wangu, lakini tunakuwa tunashirikiana pamoja pale ninapopata wasaa wa kushirikiana nao. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru familia yangu kwa ujumla, lakini pia niwashukuru wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Katibu Mkuu na watendaji wake wote kwa kutupa nafasi nzuri, lakini kutupa miongozo mizuri, ushirikiano ambao tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha wizara hii inakwenda vizuri na inakwenda salama na tunahudumia kwa wananchi kama tulivyotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo sasa naunga mkono hoja kwa 100%, lakini napenda sasa nichangie hoja za waheshimiwa wabunge waliochangia wote na ambao waliochangia kwa maandishi, lakini pia wale ambao wanafikira za wizara yetu hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Tunapokea hoja zenu na hoja zenu ni nzuri sana, ambavyo naamini kwamba wizara hii sasa mmeanza kuielewa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipopata urais aliona kwamba wizara hii ilikuwa ndani ya Wizara ya Afya, lakini kwa vile yeye ni mama na vile yeye ni mzalendo na anajua uchungu wa mama, anajua uchungu wa watoto, akaona wizara hii aiunde wizara kamili ili vitendo vyote vinavyoonekana, yale machungu yote ambayo wanawake wanayapata pamoja na watoto yaweze kuonekana na kufanyiwa kazi kuhakikisha kwamba watoto wa nchi hii na wanawake wa nchi hii, lakini wakiwemo na wanaume, wanakuwa salama. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi waheshimiwa wabunge wamechangia mambo mengi sana. Tukija kwenye hoja za, mimi nitajikita katika hoja tatu katika mambo ya ukatili, mmomonyoko wa maadili, lakini nitajikita katika wazee. Waheshimiwa wabunge akiwemo Mheshimiwa Profesa Shukrani hapa alieleza kuhusu malezi na makuzi ya watoto. Ni kweli kila mmoja ana familia katika nchi hii, na familia ni taasisi katika kuleta ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Aidha, yapo madhara makubwa ambayo ya watumishi wenza kuishi mbali na watoto ambao wanapata madhara haya. Kupata watoto watumishi wenza, madhara haya ni kama yafuatayo: madhara ya watoto kuongezeka vitendo vya ukatili, kuingiza katika vitendo vya Vya kiudhaifu, kukosa malezi, lakini kuathirika na mambo mbalimbali. Haya yote tunasema mtoto anapozaliwa na mzazi wanapoungana, kila mtu anatarajia mtoto na kila mtu anatarajia mtoto awe mtoto mwema. Lakini kuna changamoto ambazo zinawafika wazazi, inasababisha kutengana, lakini jukumu kubwa anaachiwa mama. Na mama huyu ndio kila kitu anategemewa alifanikisha jambo hili. Kwa hivyo anapata mzigo mkubwa sana, na mama anahangaika kulea mtoto huyu hadi anapokumpa mahitaji yote ambayo anastahiki. Kwa hivyo niwaombe waheshimiwa wabunge, sisi sote ni walezi humu, lakini sisi sote tuna watoto na sisi sote tuna maadili ambayo ya Mtanzania na utamaduni wetu wa Mtanzania. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni mama lakini ni mlezi. Siku zote anaposimama majukwaani anahimiza mila na desturi ya mtoto wa Mtanzania, lakini anahimiza tushikamane kuendeleza utamaduni wetu, na haya ndio yatatusaidia hapo mbele. Na watoto wote, mtoto wa Tanzania tunamtegemea kuwa kiongozi wa kesho. Tusipomlea sasa hivi tukampa maadili mema, basi hapo baadaye mtoto tutakuwa na taifa ambalo halina miongozo mizuri. Kwa hivyo niwaombe waheshimiwa wabunge, serikali hii ilipoanza Mheshimiwa marehemu Nyerere alipoanzisha serikali hii, aliandaa miongozo, sera, kanuni katika nchi yetu, na katika kila nchi au tuseme mtaa au nini, kuna kanuni zake au kuna miongozo yake ambayo imepewa mtu aweze kumlea, kujuana katika kijiji kile. Sasa ile miongozo tujitahidi tuifuate, sisi ndio viongozi. Kama vile tunavyohangaika kutafuta kura, basi tuhakikishe ile mitaa na wale watu ambao wanaishi katika mtaa ule, basi tunawajua na tunafahamu tabia zao, na ili tukimwona mtu ambaye anaripoti mbaya, turipoti katika vyombo husika ili kukomesha ukatili na kukomesha udhaifu ambao unaotokea katika nchi yetu. Mheshimiwa, kuna niingie katika kipengele cha wazee. Wazee ni tunu katika taifa letu, na wazee ndio waliosababisha hadi leo tuko hapa tunaendesha taifa hili kwa umakini. Wazee wetu tumeundia sera na kwa vile tunawajaji, tulikuwa tuna sera ya mwaka 2003, lakini tumeiboresha sera, tushaingia tumeunda sera ya mwaka 2024, na sera hizi zinawawezesha wazee kupata haki zake zote stahiki. Mheshimiwa Rais anawajali sana wazee, na kila time anapopata nafasi utamkuta anawatembelea wazee na kuwafariji, na hivi ndio tunavyotakiwa tuishi. Na kila mtu ana mzee wake. Kwa vile mtu ana mzee wake, haina haja mtu kumbeza mzee wake. Umlee kama anavyokulea wewe. Hakuna mtu ambaye anashindwa na kitu hichi. Mzee hahitaji makubwa. Kwa nini umtupe kwa maisha ambayo unaendelea nayo sasa hivi, wakati wewe ndio alokuwezesha hadi ukafika sasa hivi? Kwa hivyo tuheshimu sana wazee, tuwajali sana wazee, tusiwabeze. Na tutaunda, na tukiona mambo yanazidi tutaunda sheria. Kwa nini watoto hawalei wazee wao? Na sheria hizi ili ziwakamate, tusione wazee wanahangaika wakapata tabu katika maisha yao. Niwaombe tu waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wenzangu, tuhakikishe katika majirani zetu tuwaelimishe watu. Sisi ndio viongozi na ni mabalozi ambao tunatoa elimu mbalimbali kuhakikisha wananchi wetu wanafaidika na matunda ya serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mama yetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ni mama, ni mlezi ambaye ana uchungu wa serikali hii, na ndio maana kila mara anahimiza upendo, uzalendo, ukakamavu, uhusiano mzuri katika mataifa, katika nchi yetu. Na anapoona jambo ambalo linamkasirika, basi utamuona sura yake inavyobadilika. Mama hapendi kusema, lakini likimkera ndani ya moyo wake neno lake moja tu, na yeye anakwambia mtu anajua mwenyewe vya.
Asante Mheshimiwa Waziri, asante.
Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naunga mkono hoja 100%. Nakushukuru.
Asante. Wageni, waheshimiwa wabunge, mgeni wa Mheshimiwa Dr. Dorothy.